Indomitable warrior, you cannot be defeated. Adonai, we glorify your name. Indomitable warrior, you cannot be defeated. I put my trust in you. You will never let me down. Indomitable warrior, you cannot be defeated. Hey, Adonai, we glorify your name, Daddy. Indomitable warrior, you cannot be defeated. I put my trust in you. You will never let me down. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kipindi chetu hiki. Na nashukuru Mungu kwa nafasi hii na kibali na neema ambaye ametupa hata siku ya leo. Mpendwa mtazamaji wangu, katika kipindi hiki Bwana ametupa fursa tuweze kujifundisha mambo ambayo Bwana angetaka tuyajue kuhusu ufalme wa Mungu. Kwa majina ni Mtume Apostle Kiama Nderitu Joshua, natoka kanisa la King Jesus Pentecostal Ministries. Tuko pale Sosiani Street, next to Aziz Hotel kuna jengo linaitwa Elvic Center. Tuko pale basement. Kwa hivyo karibu sana na Bwana Mungu atakutenda mambo mazuri. Na kabla hatujatangulia jambo lingine lolote, ni vizuri tushukuru huyu Mungu kwa neema zake ametupa kibali mimi na wewe mtazamaji wangu tukaweza kuona siku hii ya leo. Kwa hivyo karibu sana na tutangulie katika kushukuru na Bwana atatutenda mema. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninakushukuru nasema ni asante kwa fursa umenipa pamoja na mtazamaji wangu katika kipindi hiki, ili Bwana tukazidi kujua ufalme wako na haki zako. Kama jinsi umetuagiza katika neno lako, tutafute kujua ufalme wako na haki zako. Hayo mengine Baba utatuzidishia. Ee Roho Mtakatifu wa Mungu, tuandae moyo yetu, andaa roho zetu, tukaweza kupokea 100%, 60%, hata 30% kadri ya imani zetu. Nipe usemi Roho Mtakatifu wa Mungu niweze kuhubiri na hata kufundisha. Ni katika Kristo Bwana wetu naomba na hata kuamini. Mtu wa Mungu sema amen. Karibu sana, na nataka kurudisha shukurani zangu kwa mchungaji Nderitu ambaye aliweza kuniwakilisha kwa kipindi kilichopita. Nashukuru sana, na pia ninaleta shukurani zangu kwa watumishi wa Mungu ambaye wanachukua nafasi yao, wanachukua muda wao na rasilimali zao kuja kupeleka ama kuhubiri injili katika station hii. Tunashukuru pia kwa Steward kwa kutupa fursa ili tuweze kupeana mahubiri na mafundisho katika kipindi ama vipindi ambavyo tunapeana. Kwa hivyo nashukuru sana and I salute every servant of God ambaye unaleta mahubiri na mafundisho katika Stewards TV. Kwa hivyo tusichoke wapendwa, tuzidi kukasa mwendo na Bwana Mungu atatutenda mambo mazuri. Wewe mtazamaji ambaye unatutazama, ni vyema usupport watumishi wa Mungu. Support them for the good work that they are doing in Jesus mighty name. Kwa hivyo siku ya leo kuna jambo ningetaka tulitazame kuhusu ufalme wa Mungu, lakini leo tuangalie upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama una Biblia yako, fungua kitabu cha Yohana mlango wake wa 14 aya ya 15. Biblia inasema hivi, nitasoma na Kizungu alafu nimalizie na Kiswahili. If you love me, keep my commandments. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkinipenda mtazishika amri zangu, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo gani Yesu Kristo mwana wa Mungu anajaribu kunena mahali hapa? Ya kwamba anatangulia na neno lililo nzito sana wapendwa. Nilisoma hili neno na likaniguza moyo wangu. Ya kwamba anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. If you love me, keep my commands. Bwana apewe sifa. Mpendwa mtazamaji, ni kitu gani hiki Yesu anasisitiza kwa andiko ambalo lina ni fupi, lakini kuna jambo liko pale ambalo ni nzito sana, ya kwamba anasema mkinipenda, mkinipenda. Kwa hivyo wapendwa, kuna jukumu langu na mimi na wewe ya kumpenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anajaribu kusisitiza jambo hili ya kwamba kuna upendo anangoja kutoka kwangu mimi na wewe. Mimi na wewe ambaye tuliitwa katika ufalme wake, tuliitwa katika uzima huu. Wapendwa, kuna jambo Yesu anataka ya kwamba tumpende. Na ndiposa neno la Mungu linasema hivi, mkinipenda mtazishika amri zangu. Ni nini hili neno la Mungu linajaribu kusisitiza katika maisha yetu? Ni jambo rahisi sana mpendwa. Hebu enda pamoja na mimi katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, na Bwana atakutenda mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake wa 3. Maandiko inasema hivi: kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake sio nzito. Huku ndio kumpenda Mungu, ya kwamba tuzishike amri zake. Mpendwa, ni jambo gani Yesu anajaribu kuzungumza na mioyo yangu na mimi na wewe kama Wakristo? Ni ya kwamba ukimpenda Yesu, ukiwa na upendo wa Yesu, ule upendo ambaye wapendwa, Yesu anatarajia kutoka kwangu na mimi na wewe, ni ya kwamba itatutia motisha ya kufuata maagizo yake, ya kufuata amri zake, ya kufanya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Yesu anasema mkinipenda. Kwa hivyo kuna jambo tusipolifanya, wapendwa, hatuna upendo wa Mungu. Na ndio hii Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana ya kwamba kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tukizishika amri zake, tukizishika amri zake, wapendwa, tutampenda Yesu. Lakini siku ya leo wapendwa, kuna jambo ningetaka tufuatilie. Katika kupenda Yesu kuna mambo kadhaa. Ni kama vile kupika kikombe cha chai. Kikombe cha chai unahitaji uwe na majani, uwe na maziwa, uwe na maji na labda lile jiko. Leo ningetaka tuangalie jambo moja katika kupenda Yesu ambaye nimeweka katika maandiko yangu, the fear of the Lord, ama ile kicho. Kwa Kiswahili kizuri ni kicho cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie na tufuatilie katika kumpenda Yesu, pasipokuwa na kile ingredient moja, ni ya kwamba pasipokuwa ile hofu ya Mungu, kile kicho cha Bwana, wapendwa, tunakosa jambo katika kumpenda Bwana. Hebu enda pamoja nami tuangalie maandiko na Bwana atatutenda wema. Methali 1 aya ya 7. Methali 1 aya 7 inasema hivi: kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wakumbavu hudharau hekima na adabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio jambo ningetaka leo wapendwa tuangalie katika maisha yetu, kama mimi na wewe na kama Wakristo, kama tuna ile hofu ama kicho cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kizungu it's reverence, something called reverence. Not nitakufafanulia baadaye as we continue. Lakini Biblia inasema hivi ya kwamba kicho cha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hivyo pasipo hofu ya Bwana ama kicho cha Bwana hatuna maarifa, bali wakumbavu hudharau hekima na adabu. Wapendwa, ninakuuliza swali siku ya leo, mpendwa mtazamaji. Kitu cha kwanza, una hofu ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ili upate maarifa. Jambo la pili, wakumbavu hudharau hekima na adabu. Mimi na wewe tuna hekima, tuna ile adabu, tuna discipline katika wokovu wetu, katika kumcha na kumhofu Mungu tuna discipline, tuna adabu. Wapendwa, ukitazama maisha ya Ukristo siku ya leo, ukitazama na wapendwa wetu ambaye wanaabudu katika dini tofauti, wapendwa, utakubaliana na mimi ya kwamba katika dini ya Ukristo hatuna adabu, hatuna hofu, hatuna hekima. Kwanza kitu kimetoka, adui ameondoa ndani mwetu ni adabu katika ufalme ama katika maisha ya Ukristo.
Mpendo mtazamaji, fuatana na mimi na utajua kile ninajaribu kuzungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia pia inasema hivi katika Hosea, inasema watu wangu wanaangamia ni kukosa maarifa. Hatuna maarifa ya kumjua jinsi ya kumwabudu Mungu. Hatuna maarifa jinsi ya kumcha Mungu. Hatujui maarifa jinsi ya kwenda mbele za Mungu. Hatuna maarifa ya kumtukuza huyu Mungu, ya kujua yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, tuna jambo mimi na wewe kama Wakristo ya kwamba Mungu kuna jambo anatarajia, na kile anatarajia kutoka katika wokovu wangu na mimi na wewe ni ya kwamba tuwe na hofu ama kicho cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende pamoja na Bwana atakutenda mambo mazuri. Fungua Biblia katika kitabu cha Wahibrania. Wahibrania tutapata mambo mengine Bwana ataweza kutusaidia na atakuwa ni mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wahibrania 12:28. Sikiza vile maandiko yanasema. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Bwana ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Wacha nikupa kwa Kizungu na Bwana atakutenda wema. Wherefore we receive a kingdom which cannot be moved. Let us have grace whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, tumeingia katika ufalme, tulitoka katika ufalme ule tulikuwa, tumeingia katika ufalme mwingine. Na katika ufalme huu maagizo yetu ni ya kwamba tuwe pamoja na unyenyekevu na kicho. Kunyenyekea wapendwa, kunyenyekea mbele za Bwana na hofu ya Mungu, kicho cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ninauliza, unapoenda mbele za Bwana, unapoenda kumwabudu huyu Mungu, wapendwa, una unyenyekevu ndani ya moyo wako? Una kicho cha Bwana, unajua ni nani unaenda mbele zake? Ama wapendwa, ni ile tu kawaida, tunatoka tunaenda kanisani, tunatoka tunaenda kuabudu, ama tunaenda pale tunaenda. Wapendwa, haitupasi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitupasi hivyo. Inatupasa unaondoka ukiwa na jambo moja katika moyo wako, unyenyekevu, unajua ni nani unaenda mbele zake. Jambo la pili, uwe na hofu, uwe na kicho cha Bwana ya kwamba ni Mungu aliyeviumba mbingu na nchi ambaye unaenda mbele zake. Lakini leo katika wokovu, wapendwa, ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba tukabadilishe mwenendo wetu, tukabadilishe nia na fikira zetu, ya kwamba tujue ni nani tunaenda mbele zake. Hauendi kwa ndugu yako ama kwa kazini yako. Ikiwa leo hata wapendwa kwenda kwa rais, mkisema ni kundi mnaenda kwa rais, kuna mavazi mtavaa, mtaenda kiheshima, mtaenda na kutii na kufuata vile mnaagizwa. Na je, mbele za Mungu aliyeviumba mbingu na nchi, ambaye hata huyo rais kama ni rais ama ni kiongozi mnaenda kumwona, pia wana hofu na yeye. Mpendwa, kuna mahali tulikosea, na ninaomba Mungu atusaidie, Mungu aweze kutuelekeza mimi na wewe, tukaweza kujua na kuwa na hofu ama kicho cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio jambo ninakuja kugundua siku hizi limekosa kanisani, limekosa mahali pa kuabudu Mungu. Wapendwa, hatuna hofu. Mimi huwa naangalia wakati mingi, nimeshaangalia vile wandugu wetu wa Kiislamu ama Wahindi wanaenda kumwabudu Mungu. Wapendwa, hiyo mtu kitu cha kwanza hawezi ingia katika kuabudu pasipo kwanza kuosha mikono yake, kuosha uso wake, kuosha miguu, alafu kitu inaitwa simu, kitu inaitwa kingine extra, viatu nini, hawaingiangi nazo katika kuabudu Mungu. Ni wana hofu ya kwenda kuabudu. Na mimi na wewe, simu hata inalia na ibada inaendelea, mtumishi wa Mungu yuko pale anahubiri, simu inalia. Mwingine hata unatoka nje unaenda kupiga simu. Wapendwa, tuna ile hofu ya Mungu hatuna kama Wakristo. Wapendwa, jinsi huwa tunakuja kanisani, unakuja saa 5, ibada inaisha saa 7. Wapendwa, huna hofu ya kwamba umetangulia shughuli zako kwanza asubuhi. Mpendwa, Mungu atusaidie mimi na wewe, anisaidie mimi na wewe. Tusipokuwa na hofu ya Bwana, tusipokuwa na kicho cha Bwana, wapendwa, wokovu wetu hauna maana. Wokovu wetu unakuwa ni kitu bure. Lakini tunapotia hofu ya Bwana, tujue ni nani tunaenda mbele zake, wapendwa, hakika tutakuwa na ushindi na tutaenda katika ibada ambazo Bwana Atatutembelea. Leo kanisa zimekuwa ni baridi. Ni kwa nini wapendwa? Uwepo ama the presence of the Holy Spirit haiko, presence ya Bwana wetu Yesu Kristo haiko. Kwa nini wapendwa? Tumefanya ni kawaida, tumefanya kwenda kanisa ni kawaida, tumefanya ibada ni kawaida. Hata wengine wetu hatujawahi tofautisha kwenda kanisani na kwenda kwa ibada. Hatujatofautisha, tunafikiria ni kawaida tu, unaenda tutoe sadaka, tuimbe nyimbo. No, mpendwa, tofautisha kati ya kwenda mtu anaenda kanisa na mtu anaenda kufanyia Mungu ibada. Those are two different people. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, hebu niombe katika jina la Yesu ya kwamba tuwe watu wa kunyenyekea, tuwe na unyenyekevu katika Ukristo wetu na tuwe na kicho cha Bwana, na Bwana Mungu atatutenda mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua na pamoja nami kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 7:1, na Bwana atakutenda mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Maandiko inasema hivi: basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitazama utakatifu katika kumcha Mungu. Wapendwa, sikiza vile mtumishi wa Mungu Paulo anasema ya kwamba tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na wa roho. Wapendwa, hii ndiyo hofu ama kicho cha Bwana. Wapendwa, twende mbele za Bwana ama mbele za Mungu tukijua ni nani tunaenda mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Paulo anatuambia kwamba tujitakase na uchafu wote. Wapendwa, leo hata mavazi ambayo tunavaa tukienda kanisani hatuna hofu ya Bwana. Unavaa mavazi mafupi, ukienda ukishinda ukivuta vuruta, na umetoka nyumbani ukijua hii vazi ni fupi na unaenda kanisani. Leo vijana mpaka wamevaa manywele kwa kichwa na unaenda mbele za Bwana. Wapendwa, neno la Mungu linasema tujisafishe na uchafu. Paulo anaita uchafu wa mwili na wa roho. Vaa mavazi mazuri unapoenda kanisani. Vaa kiheshima unapoenda kanisani. Jitazame katika hata roho yako, tubu maovu yako nyumbani unapoenda kanisani, mbele za Bwana unapoenda katika ibada. Wapendwa, tunaenda mbele za Mungu aliyeviumba mbingu na nchi. Mungu atusaidie sana mpendwa. Tazama mtumishi wa Mungu Paulo anakuagiza kwamba kwa neno tujitakase kwa uchafu wa mwili na wa roho, huku tukitazama utakatifu katika kumcha Mungu. Mungu amani anisaidie mimi na wewe ya kwamba mpendwa, tutazame utakatifu tunapoenda mbele za Mungu. Ujue ni nani unaenda, si baba yako unaenda mbele zake, si council ama MCA wako unaenda mbele zake, ni Mungu aliyeviumba mbingu na nchi, ambaye pumzi yako na yangu mpendwa iko mikononi mwake. Hebu twende mbele zake na hofu, tujinyenyekeshe wapendwa, tuvae vizuri, tujue tunaenda kwa ibada, tunaenda mbele za Mungu, tunajua ni nani aliyetufia pale msalabani, tunaenda mbele zake kwa heshima na hofu na kumcha Bwana. Wapendwa, kanisa siku ya leo, kanisa siku ya leo, oh my goodness, tumepotoka katika njia za Mungu, tumetoka katika mwelekeo, hatuna hofu ya Mungu, hatujali. Leo hata watumishi wa Mungu tunawachukua ni kama watu tu hivi hivi. Yaani ni mtu tu paka nasikia wengine wanaitanga mapasi, pasi ni aje. Wapendwa, ni nani unaita pasi? Do you know even the meaning of pasi? Do you know the meaning of pasi? Wakati unamuita pasi, do you know the meaning? Wapendwa, huyo ni mtumishi wa Mungu ameitwa. And then you want to call him names vile wewe unataka. You go to joke around with him. No, wapendwa, huko tutoke. I remember in our old times, nyakati nyuma, wapendwa, haungepitana na mzee barabarani. Mzee anapokuja wewe unakaa kando apite kwanza. Leo hata mnashikana mikono na mnashikana kwa mabega mbele za baba zenu. Wapendwa. Na sasa hiyo mnafanya na mbele za Mungu. Ndio unakuta hata mnakuja vifua wazi. Sijui unakuja kufanya nini na kifua ikiwa wazi mbele za Mungu. Katika madhabahu ya Mungu unakuja ukiwa nusu uchi na umeenda kanisani. Wapendwa, Mungu atusaidie sana. Wapendwa, Mungu atusaidie sana. In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, kuna jambo nataka hapa tukubaliane ili uweze kuelewa kile mimi nafundisha. Labda haujapata kile mimi nafundisha. Nataka nikueleze hivi. Kuna tofauti ya jambo hili. There is a difference between fear and reverence. Bwana Yesu asifiwe sana.
Fear ni ile kuogopa. Reverence ni ile obedience. Nafikiri kizungu yangu si mbaya sana, sijapotea sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uoga na hofu ya Mungu. Uoga ni ile kuogopa. Hofu ni ile heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka uweze kutofautisha mambo haya mawili na Bwana Mungu atakutenda mambo mazuri. Nataka tuwe na hofu, ile heshima, ile kumpenda Mungu tunapoenda mbele zake. Sisemi tuwe na uoga. No. Hapa ndio nataka utofautishe. Hebu fuatana na mimi na utapata kile najaribu kuzungumzia, na Bwana Mungu atakutenda mambo mazuri in Jesus mighty name. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie andiko moja na Bwana akutende mambo mazuri. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Methali 8:13. Na Bwana atakutenda mambo mazuri. Ili uweze kutofautisha kati ya uoga na hofu ama kumcha Mungu. There's a difference. Hatufai kuwa na uoga, bali inatakana tuwe na hofu ama kumcha Mungu ama kicho cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. We are not supposed to have the fear, to fear him, but we need to have the reverence, that obedience, that love for God. Bwana Yesu asifiwe sana. Let me show you some examples na utapata kupata the difference, na Bwana Mungu atakutenda mema. Kitabu ni cha Methali 8 aya ya 13 inasema hivi. The fear of the Lord is to hate evil, pride, arrogancy, and the evil way, and the proud mouth I do hate. Kumcha Bwana ni kuchukia kitu cha kwanza, uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kuwa na ukaidi. Vitu vitano wapendwa, ukiwa na kati ya hizi haumchi Bwana, hauna hofu ya Mungu. You don't have the reverence of God, because the Bible inasema vizuri sana to have the reverence or the fear. Okay, vile Biblia inasema ndio sasa nataka nikutofautishie vizuri. Kumcha, hii ndio Kiswahili kizuri. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kuchukia kiburi, kuchukia majivuno, kuchukia njia mbovu na kuchukia kinywa cha kiburi ama cha ukaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine maneno tunatoa katika vinywa vyetu huwa si mazuri, na ni vizuri wapendwa, unapogundua jambo kama hilo, ni vizuri unaenda unatubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe mtu wa nini? Usiwe mtu wa wivu, usiwe mtu wa kiburi, usiwe mtu wa majivuno, usiwe mtu wa kufanya uovu. Unafanya uovu wapendwa, unapofanya uovu na unasema umeokoka, wapendwa, acha nikwambie, hauna hofu ya Bwana. Na nikasema wapendwa, kuna mambo katika Ukristo tusipokuwa naye, basi Ukristo wetu una kasoro, Ukristo wetu si mkamilifu. Na ndio Paulo amesema katika Ukristo wetu tujisafishe na tujitakase mwili na roho. Hii ndio inaleta ukamilifu ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, ile hofu ninajaribu kuzungumzia ni ya kwamba uachane na njia mbaya, uovu, wachane na kiburi, wachane na majivuno, wachane na njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya Mungu anasema anayachukia. Kwa hivyo kama mimi na wewe tutakaa katika Ukristo, wapendwa, mambo haya itabidi mimi na wewe tuyaache. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Amen. Itabidi mimi na wewe tufanye nini? Tuyaache, kwa kuwa hayampendezi Mungu. Na wapendwa, unaelewa na kukubalia na mimi ya kwamba kama kuna kitu Mungu hapendi, kitu Mungu hapendi hakika ni kiburi. Na ndio anasema nitawashusha wenye kiburi na nitawainua wanyenyekevu. Wapendwa, pasipo unyenyekevu Bwana Mungu hakika hatatuinua. Bwana Mungu hatakubariki. Bwana Mungu hatakusikiza maombi yako. Lazima tuwe na unyenyekevu. Na ndio neno la Mungu linasema hapa, kuwa na unyenyekevu. Unyenyekevu wapendwa, ni baadhi ya vitu ambazo Mungu aliweka katika upendo wake ili tuitwe Wakristo. Bwana atukuzwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nikupe mfano mwingine na Bwana atatutenda mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, ukiwa na haya, wapendwa, wacha nikwambie, una hofu ya Mungu. Unapokuwa na uoga, unapokuwa na hauna Hautendi mambo maovu, hauna kiburi, hauna majivuno, haufiti katika njia mbaya, hauna maneno maovu katika kinywa chako. Wapendwa, una hofu ya Mungu. Una hofu ya Mungu na Bwana Mungu, wapendwa, atakutembelea in Jesus mighty name. Hebu tuangalie andiko lingine na Bwana atatutenda mambo mazuri in Jesus mighty name. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo 39. Twende pale aya ya 8 na ya 9. Tuangalie hii hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kuhusu mpendwa wetu ama ndugu wetu Yusufu alipouzwa na mandugu zake akaenda kule Misri na akaweza kufanya nini? Akaweza kuwa katika nyumba ya Potifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo hadithi yote enda soma utaweza kuielewa. Lakini kuna sehemu tu ndogo nataka tufuatilie mimi na wewe ili tukaweze kujua hofu ya Mungu maana yake ni nini, na Bwana atatutenda mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu ni cha Mwanzo 39 aya ya 8 na ya 9. Maandiko inasema hivi. Lakini sasa ni wakati mke wa Potifa alitaka kulala ama kufanya mapenzi na Yusufu. Hebu sikia majibu ya Yusufu na uweze kukubaliana mimi kama ana upendo wa Mungu ama ana hofu ya Mungu ama ana ile kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akakataa. Nani? Yusufu alikataa nini? Kile mke wa Potifa alitaka afanye. Yusufu alikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema hivi, lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Aya ya 9 inasema hivi, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mke wake. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosee Mungu? Wapendwa, sikiza Yusufu vile, Joseph vile anajibu ya kwamba nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Huyu ni mke wa mtu anataka kijana huyu alale na yeye. Lakini yeye, maandiko inasema lakini alikataa. Na kile alimjibu ile hofu ya Mungu ama reverence ya Mungu ilikuwa katika Yusuf. Akasema ya kwamba nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu. Hata si amkosee bwana wake, amkosee Mungu. Wapendwa, hii ndio kichwa ninaongea mambo yake, kichwa cha Bwana. Una hofu ya Mungu, unaogopa kufanya dhambi, usimkosee Mungu. Upendo wako usibuke kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Wapendwa, ingekuwa wengine, tungekuwa tunasikia chang ching chung tukamu Chinese kalipatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hauna ile hofu ya Mungu? Lakini tazama Yusufu anasema, nitafanyaje uovu huu mkubwa nimkosee Bwana Mungu wangu? Wapendwa, ile mambo unafanya, tabia zako, mavazi yako, njia zako, je, una hofu ya Mungu ya kwamba unasema nitafanyaje, nitavaaje mavazi kama haya, nitaendaje kifua wazi, nitavaaje mavazi mafupi nili nimkosee Bwana Mungu wangu? Leo wapendwa kanisa, leo wapendwa kanisa, hatuna hofu ya Mungu, hatuna. Lakini tazama, mtumishi wa Mungu alisema siwezi, nimekataa na siwezi, liwe na liwalo, siwezi. Mpendwa, ushafika kiwango hiyo unasema liwe na liwalo, sitamkosea Bwana Mungu wangu. Hiyo hofu ya Mungu iko ndani ya maisha yako, hiyo hofu ya Mungu iko ndani ya wokovu wako. Lakini leo jinsi tunatembea, jinsi tunaongea, jinsi tunafanya mambo, hata na mavazi yetu haionyeshi hofu ya Mungu. Tazama wapendwa, wadada wetu wa Kiislamu jinsi wanavaa mavazi yao, ina heshima zao. Si wapongezi ama sifanye, lakini nakupa tu mfano, ina heshima zao. Kuna heshima inayo mavazi. Mimi na wewe leo tunaenda hata juu ya madhabahu ya Mungu na tumevaa mavazi hata haifai mbele za Bwana, na tunasema tunaenda kumwabudu Mungu. Mungu gani unaenda kuabudu ukiwa nusu uchi? Mungu anisaidie mimi na wewe, na Bwana atatutenda mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende katika kitabu kingine na Bwana Mungu atakutenda mambo mazuri in the mighty name of Jesus. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 aya ya 14.
Maandiko inasema hivi, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, yeye hutusikia. Aya 15, na kama tunajua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Wapendwa, hautaenda mbele za Mungu na hauna hofu za Mungu na unaniambia Mungu atakujibu maombi yako. Hatakujibu. Wapendwa, hatakujibu. Lakini ujasiri ulio naye ni ya kwamba una hofu ya Mungu. Unaenda mbele zake na ujasiri ukijua ya kwamba unaenda mbele za nani. Unaenda kumwabudu Mungu aliye hai. Unaenda kumwabudu Mungu aliye Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetufia pale msalabani. Wapendwa, utaenda katika hofu, utaenda katika kumcha Bwana. Naye maandiko yanasema yeye hutusikia. Lakini panapo kiburi, panapo uchafu wa roho na mwili, wapendwa, wacha nikwambie, hata ufunge, enda funga siku 100, hakuna unyenyekevu kama ule wa Abrahamu. Aliambiwa, enda ukamtolee mwana wako sadaka, mwanao mpendao, enda ukanitolee sadaka. Abrahamu hakungojea. Kwa nini? Ile hofu ya Mungu, ile kumpenda Mungu, Abrahamu alichukua Isaka akaenda kumtoa sadaka. Na Mungu akaona, hapa hakika huyu ana hofu yangu, huyu ananipenda. Mungu akamwambia, kwa kuwa haukunizuilia mwanao, hakika kukubariki nitakubariki. Wapendwa, majibu yetu mengi ya maombi yanakosa. Ni kwa nini? Ni kwa kuwa hatuna hofu ya Mungu na hatuna upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie sasa uoga, the difference between uoga na hofu, na Bwana Mungu atatutenda mambo mazuri. Hebu tufungue Biblia yako kwa haraka kwa ajili ya muda katika kitabu cha Mwanzo 2, tuanzie pale aya 15 hadi 17, alafu tutasonga mbele na Bwana Mungu atatutenda mambo mazuri. Sikiza bila Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamtoa huyu mtu akamweka katika bustani la Edeni alime na atunze. Aya ya 16, Bwana Mungu akamwagiza, ni waweza kula. Aya ya 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Wapendwa, twende katika 3 pale 6 na 8, na Bwana atatutenda mambo mazuri. Maandiko inasema hivi: mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Aya 7 inasema hivi, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakachuna majani ya mtini wakajifanyia nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Aya ya 8 inasema hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupungua. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani. Kwa nini walijificha? Ni kwa nini? Wapendwa, sasa sikiza tofauti. Unapokuwa na hofu ama na kicho cha Bwana, the reverence of the Lord, wapendwa, you have no fear. Na ndio Biblia inasema huu ndio ujasiri tulio nao, ya kwamba tunapoomba jambo lolote, tunapoenda mbele za Bwana, wapendwa, Mungu hutusikia. Lakini sasa tazama Adamu na Hawa, ni nini kimefanyika? Hawakuhofu kile Mungu alisema hakika mtakufa, wakatenda dhambi. Ni nini kinafanyika Mungu anapokuja kwao? Wanajificha. Mtu yote anajificha kwenda mbele za Mungu. Wapendwa, acha nikwambie, hiyo ndio tunaita uoga. I think now you can get the difference between uoga na hofu. Hawa waliogopa. Ni kwa nini? Wametenda dhambi, wamekuwa kiburi, hawakutii maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuwa na hofu ya kwamba Mungu alisema tukikula tunda hili hakika tutakufa, lakini walienda kujaribu Mungu, walijaribu maagizo ya Mungu. Wapendwa, maandiko yanasema wakajipata weko uchi. Mpendwa, majibu ya Adamu kutoka siku hiyo haikujibiwa na Mungu, hata katika bustani aliondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, tofautisha hofu na uoga. Hii sasa ni uoga. Ni kwa nini? Ya kile wametenda. Hebu nikupe mfano mwingine, na Bwana Mungu atakupa Atakupa hata kumjua hata zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Wafilipi 2 aya ya 12, na usikize vile maandiko inasema. Maandiko inasema hivi: basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwepo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo, utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuogopa na kutetemeka, kwa kuwa na ile hofu. Wokovu wenu utunzeni kwa hofu, with the reverence of God. Bwana Yesu asifiwe sana. With the reverence, wapendwa, tunatetemeka, tunaogopa. Hebu angalia andiko lingine ambalo litakutia nguvu zaidi, hata utashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana atakutenda mambo mazuri. Fungua kitabu cha Yakobo 2:19. Samahani. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Kwa nini shetani wanaamini na kutetemeka? Ni kwa kuwa wanajua wanatenda kinyume na makusudi ya Mungu. Mpendwa, mimi na wewe tusipotenda mapenzi ya Mungu, tutakuwa na uoga wa Mungu. Tutakuwa na uoga wa kwenda hata kuabudu Mungu. Lakini unapoenda katika njia zinazompendeza Mungu, hauna uoga. Kile uko nacho ni hofu ama ni kicho cha Bwana. Na utaenda mbele zake na ujasiri ukijua ya kwamba sijakosea, nilitubu maovu yangu, nimetubu dhambi zangu, ninaenda mbele za Bwana nikijua ni nani ninaenda mbele zake. Lakini unapokuwa unajua unatenda maovu, na ndio unakuta kanisani watu leo wanaenda wakifanya vile wanataka, hawajali kile wanafanya. Wapendwa, leo ndio mmefanya makanisa yenu ni mahospitalini, mnaishiki mahospitalini all the time, kila mtu magonjwa, kila kitu. Ni kwa nini? Na Mungu kwa mapigo yake tulipata uponyaji. Ni kwa nini hatuna hofu ya Mungu? Wapendwa, haujui ni nani unaenda mbele zake. Unaenda kama unafikiria unaenda kwa kazini yako ama kwa MCA wako. Wapendwa, tusipokuwa na hofu ya Mungu, mambo hayatakuwa mazuri. Ikiwa mashetani wanatetemeka wanaposikia jina la Mungu linatajwa, na mimi na wewe, wapendwa, haifai tutetemeke. Inafaa tuwe na hofu, tuwe na kicho cha Bwana tunapoenda mbele zake. Tunajua ni nani tunaenda mbele zake. Watoto wetu wapendwa, tuwafundishe the fear, the reverence of God, kuhofu Mungu, kumcha Mungu. Na wapendwa, tutakuwa na kizazi kingine kizuri sana. Si Sunday ndio unapeleka watoto kuvaa ile viatu sijui zinaitwa skids ama sijui zinaitwa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio weko barabarani kule wakicheza, unapeleka watoto swimming, unapeleka. Wapendwa, unajua kule unapeleka watoto wako ni katika kiburi, kutotii Mungu na kutoambilika na kutofundishika. Nao maombi yetu wapendwa haitasikizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nimalizie katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ninapomalizia, na Bwana Mungu atatutenda mambo mazuri in Jesus mighty name. Zaburi 111. 111 aya ya 10. Maandiko inasema hivi. Napomalizia, mpendwa mtazamaji, kwa Bwana, kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema. Sikiza, kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema. Kwa hivyo tusipokuwa na kicho cha Bwana, tusipokuwa na hofu ya Bwana, if we don't have the reverence of God, maandiko inasema hatuna akili njema. Tusipokuwa naye, lakini tukiwa naye tuna akili njema. Hebu mpendwa mtazamaji, mimi na wewe tufanye hivi, tubadilishe mwenendo wetu, tubadilishe maisha yetu. Na Bwana Mungu, tunapokuwa na hofu ya Mungu, kama vile Yusufu alikuwa na hofu akasema, nitafanyaje kitu jambo hili kubwa la nimkosee Bwana Mungu wangu. Wapendwa, mambo unayofanya, tabia unazovaa, mavazi unayovaa, uiache. Uwe na hofu ya Mungu ya kwamba ujue kuna siku moja, wapendwa, utasimama katika kiti cha hukumu, na hayo mambo unayofanya utaujibu. Maandiko yanasema Bwana Mungu hadhihaikiwi, kwa kuwa apandacho mtu atakivuna. Wapendwa, tusiende kuvuna uovu katika kiti cha hukumu, bali tuvune mema, na Bwana Mungu atatutenda mambo mazuri. Bwana apewe sifa. Mpendwa mtazamaji, nashukuru Mungu kwa kuwa umesikia neno hili, na tutaendelea kipindi kingine kufuatilia upendo wa Mungu.
Kufuatilia sasa kujua zaidi ya upendo. Leo tumejifundisha kicho cha Bwana. Next program Mungu akitusaidia tutajifunza upendo wa Mungu, na Bwana Mungu atakutenda mema. Siku ya leo wapendwa, Mungu ameniambia niweze kuomba pamoja nanyi, na ninaomba wapendwa, tafuta kikombe ama glass iliyo na maji, weka hapa, nataka tuombe pamoja na wewe, na Bwana Mungu atakutenda mambo mazuri. Kwa hivyo tafuta maji na glass, alafu tuweze kuomba pamoja na Bwana Mungu atakutenda mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumaini umepata maji ama chochote kitu kilicho kinywaji, na Bwana atakutenda mambo mazuri in Jesus Christ mighty name. Nataka ushike glasi yako ama kikombe yako cha maji, na Bwana Mungu atakutenda mambo mazuri. Una maumivu, una hali ambaye si nzuri katika maisha yako, kuna kitu ambacho hakiendi vizuri katika maisha yako. Wapendwa, nataka uamini na mimi. Hapa ni imani wapendwa, ni imani peke yake, na Bwana Mungu atakutenda mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua glasi yako na uamini pamoja na mimi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninashukuru nasema ni asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu na ni Mungu mwema. Baba, ninakuja mbele zako mimi na mtazamaji wangu, hatujakuwa wakamilifu Baba. Naomba Baba utusamee dhambi na makosa yetu, tusamee uovu wetu na maovu na mambo yote tumeyatenda ambayo haifai. Kwa kuwa ni Mungu mwaminifu na ni Mungu mwema. Tunahitaji kutoka kwako Baba, na hatuwezi kuja kama hatujajitakasa. Baba, tumejitakasa kwa hiyo damu. Baba, utusamehe na utusafishe. Baba, nakabidhi maji haya mbele zako. Hayo si maji sasa, bali ni damu yako. Baba, safisha kila pando ambalo si lako katika hekalu zetu, katika miili hii. Baba, maradhi, magonjwa, maumivu, maroho ambaye yamepandwa, aina yote ambaye si yako Baba, katika mili hii Baba, katika maji haya ambaye sasa si maji bali ni damu yako Baba, fungua watu wako, ponya watu wako, komboa watu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu ninaomba na hata kuamini. Mpendwa, amini na mimi na shirika hayo maji in Jesus name. Amen. Na Bwana Mungu akutende mambo mazuri. Amina, amina. Na pamoja na mimi umepona na umefunguliwa in Jesus mighty name. Namba zetu za simu ziko hapo katika runinga, ukiwa na hitaji hizo namba pia ni za M-Pesa. Wapendwa, wasiliana nasi. Hiyo muujiza Mungu amekutendea, wasiliana nasi na Mungu amani akawatende mambo mazuri. Amen. Amen. Amen.
In the night, we glorify.